KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Waombaji wote wanatakiwa kutuma wasifu CV zao kupitia tovuti hiyo hapo. Simu namba zitaje? Simu namba 0784989905. Simu namba 0766712222. Sifuri namba 074 0764375757. Baada ya kutuma maombi unapaswa kujisajili katika tovuti hiyo. Limetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini Dodoma. Asante.
Bodaboda. Bodaboda. Bila shaka hili ndio tangazo la fursa ambao tuliwaletea vijana wa bodaboda. Kwa hiyo baada ya kusoma na kupata maelekezo vizuri ya kutosha, sasa nikaribishe kama mtu ana swali, ana jambo lolote, ili kupata ufafanuzi wa jambo hili. Basi mwenyekiti tuongoze. Kama kuna mtu ana jambo, kuna sehemu labda hajaelewa na mawazo, basi tukaribishe ili tuondoke katika jambo hili, alafu tuangalie kama kuna jambo lingine ambalo mnalo dereva bodaboda ni sehemu ya kuchukua.
Majina naitwa Jabir Mswahili, ni afisa msafirishaji bodaboda. Swali langu la kwanza, je, kama mtu una leseni inakuwaje? Swali la pili, kama unajua Kiingereza pia hujui kuandika na kusoma inakuwaje? Mimi hayo tu.
Mimi swali langu ni kuhusu pale kwenye mkataba alipouliza mwenzangu aliyopita nyuma kwamba kwenye malipo, unajua haijainishwa swala la malipo, na unavyojua ukienda kwenye nchi za watu huwezi ukaishi bure, lazima uishi kwa kodi. Na maana kama unalipwa kiasi cha shilingi 20,000 lazima utakatwa nusu yake kwa sababu ya kodi, si ndio? Kwa hiyo angetufafanulia kuhusu swala la kodi na kipato unacholipwa ukishafika kule, ili ujue unapokwenda kule unaenda kupambania kitu gani. Usije kama unaenda unafanya kazi kwenye nchi za watu ukawa unawafanyia wao kazi afu ukarudi mikono tupu. Hivyo.
Kwanza.
Mimi na maswali machache. Swali la kwanza ni kwa wale vijana ambao wanaenda huko, mikataba imejieleza vizuri kwamba yule mwajiri wa kule yeye ndo atakayepokea watu, lakini anasema atapelekwa kituoni kufanya kazi na yeye atalipa hiyo gharama. Sasa naenda kuendesha pikipiki za kusafirisha watu, kubeba mizigo kwa maeneo hayo. Lakini pia hao vijana wanaoenda, mimi sina uwezo wa kwenda sababu ya umri, ila na vijana wangu ambao wanaweza kwenda na kuwashawishi. Sasa wanapoenda kule, wale ambao wameshakuwa na familia, ana watoto, ana mke wake, sasa kule anaenda, hii familia huko anaiachaje au anaenda na familia? Lakini pia kuna ule mkataba umeandikwa kule kwa huku, kama nikitaka kuwapata hawa vijana wangu kujua taarifa zao, naweza kuwapata kwa nani? Hayo ni maswali machache.
Kwanza nishukuru karibia maswali yote ambayo yaliyoulizwa kama yanashabiana na ninaweza kuyajibu kiujumla wake. Jambo la kwanza, swala la aliyouliza kiongozi hapa la kuhusu vijana wanatoka hapa watakwenda kule, umeelewa, tutawapataje ambapo labda tutajaribu ima kufanya mawasiliano au kufanyaje. Lakini la pili akazungumzia swala la vijana ambao wapo wana familia, wanaweza wakatoka wakaenda na familia, na je, uwezekano wa kwenda na familia upo au haupo? Sasa ni jaribu kujibu kwa ujumla wake. Cha kwanza, hili jambo linatoka ndani ya serikali. Yaani serikali kupitia kampuni hii, maana yake serikali ndiyo inayoratibu. Kwa maana swala anakwendaje, atapatikana vipi kwa mawasiliano yatakuwepo, kwa sababu jambo ambalo liko wazi. Lakini la pili, Limezungumziwa swala la kujua yani watu wanalipwaje, ambao swala aliuliza kiongozi hapa, watu wanalipwaje? Yani anataka kwanza tufahamu mshahara wao, watu wanalipaje katika jambo hilo. Sasa mimi niseme haya ni maombi. Kwanza tuombe, na maelekezo ya uombaji maana yake upo ndani ya website imetajwa hapa ambayo ya kuomba. Kwa hiyo unapoomba, ukishafanikiwa kuomba, baadaye huyu aliyoomba ndiyo ataingia. Kuna kitu kinachoitwa kufanya usaili. Umeelewa vizuri eh? Ambao vimeelekezwa pale. Kwa huyu akishafika kule, maana yake kabla hajaondoka ataambiwa, lakini mshahara wake hauwezi kuwekwa wazi, kila mtu ajue huyu analipwa shilingi ngapi, analipwa shilingi ngapi. Kwa hiyo watakapofika, umeelewa? Kwanza kuna semina elekezi. Baada ya semina elekezi, huyu mtu ataambiwa, bwana, unakwenda kufanya kazi kule, lakini malipo yake haya. Kwa hayo yote yatafanyika kabla jambo hilo halijafikia kwenda huko. Lakini jambo lingine, swala la leseni la passport. Wanasema kwamba nimeulizwa swala la passport, labda mwajiri ajaribu kuzungumza, yani tutafute namna ya yeye kuweza kuwapatia passport, kwa sababu passport kupatikana itakuwa ni ajenda. Hili sitaki kulisemea kwa ukubwa wake, lakini ninachofahamu sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwananchi kuwa na pasipoti ni wajibu. Huu ni wajibu wake kuwa na pasipoti. Na pasipoti, kama sitokosea, bei ya serikali kipindi kile ilikuwa 40,000. Fomu 10,000, pasipoti unalipia 40,000. Hii ndio bei ya serikali. Sasa nisemee kiujumla hii fursa ambayo imekuja kwenu, mnaelewa, tuichangamkie fursa hii. Lakini jambo lingine la ziada limezungumzia swala watu hawajui Kiingereza. Sasa hili ni la mtu we mwenyewe. Haiwezekani serikali sasa hivi imekuja fursa leo alafu ianze kumtafuta mtu aende akasome Kiingereza. Kwa sababu serikali ina utaratibu wake wa elimu. Umeelewa? Na haya mambo mengine ni wewe mwenyewe kujiendeleza. Lakini pia inawezekana tukaona asilimia kubwa labda watu wanawezekana kupishana na fursa hii. Lakini katika bodaboda humu wapo watu wako mbalimbali. Naamini humu ndani kuna watu wamemaliza form 6 wapo hapa. Kuna watu wa chuoni wako hapa. Kwa hiyo inapokuja fursa hii muipokee. Yawezekana wewe ukawa haupo tayari kwa vigezo hivi, ila mwingine yupo tayari, na si lazima tuwe wote, hata akienda mmoja wawili. Lakini sisi ni wajibu wetu kama Chama cha Mapinduzi, serikali itakapotoa maelekezo juu ya ajira ya fursa ya maeneo yote tunafikisha kwanza. Tunapofikisha mnatakiwa mupokee, muhamasishe, na hizi karatasi zitakuwepo kwa hii itakuwepo kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa hapa. Kwa hiyo mtaenda kuchukua wale ambao wanaona wana vigezo hivi. Lakini ni vizuri zaidi muombaji asiwe na familia. Kwa sababu ukizungumzia familia ni hii ni eneo lingine. Kwa sababu kule una mkataba wa miaka miwili, lakini maelekezo yametoka hapo kwamba mwajiri atalipia gharama ukiwa kule ndani ya muda wa miezi miwili, utarudi nyumbani, utakuja, utafanyaje? Maana yake ni ndani ya miezi miwili kupewa semina kule, kujua kama unachukua tende unafunga kwenye pikipiki unapeleka kule au unafanyaje. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi gani? Utakapoingia uombaji, ukifika kule utapewa maelekezo. Kazi inatoka kufanya hii, kazi inatoka kufanya hivi, kazi inatoka kufanya hivi. Lakini kwa swala la kusema kule kwenda kupakia abiria, sio kazi ya kwenda kupakia abiria. Na ndio maana wewe una leseni, tafuta dereva mwenye leseni ya pikipiki, maana ukifika kule unapewa chombo. Maana kama umejua kuendesha pikipiki Tanzania, hata kule ukifika pikipiki ndio hiyo hiyo.
Kwa mimi niwaombeni vijana, hii fursa kwenu. Hata ukijiona wewe mimi mwambie wa chini yako, mwambie mwingine, ili tuombe katika mfumo. Uombaji wake ni kwenye mfumo, lakini ukishaomba kwenye mfumo, toa ripoti kwa mwenyekiti wa mtaa ili chama tujue wangapi wameomba, ili tuweze kufanya msukumo. Kwa hiyo niwaombeni vijana wangu wa bodaboda, hii fursa ya kwenu, tuchangamkie fursa hii. Serikali inafungua milango, kuna za ndani na kuna zile fursa za nje, ndio hizi zinakuja, na ndio kwanza tumefungua mwaka huu. Kwa tuendelee kuwa na mshikamano mzuri. Nchi yetu inatakiwa iwe na amani, tufanye kazi kwa utulivu, kwa mustakabali nzima wa maslahi ya kwetu sisi na maslahi na taifa letu. Kwa niombeni kuendelea kuwa na umoja na ushirikiano mkubwa, hasa kupitia mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa. Mengine mtawasilisha kwake, tutayakuta kwake, lakini mengine tutaendelea kuyapata kwa watu huyu mmoja mmoja kama namna tulivyoyasikia. Kwa hiyo niwaombeni sana tuendelee kushikamana, kufanya kazi, kujipatia kipato, lakini kwa maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Asanteni sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.